Sawa, tuko tayari kuanza safari tena. Tunarudi kwenye barua binafsi, zile barua kutoka kwa Yesu Kristo zilizoandikwa kwa makanisa saba. Nataka kuanza kwa kusoma nukuu hii kutoka kwa mtaalamu wa Biblia. Alisema hivi: watu hawapelekiwi kwenye utakatifu kwa bahati tu. Watu hawavutiwi na uungu kwa urahisi. Tunapelekwa kwenye maafikiano na tunaita uvumilivu. Tunapelekwa kwenye kutotii na tunaita uhuru. Ndugu wapendwa, siwezi kukubaliana zaidi na haya. Hii siyo tu hatari ya kweli kwa Kristo. Hii pia ni hatari kwa kila kanisa la mahali. Na tunaporudi tena kwenye Ufunuo sura ya 3, tutakutana na barua zingine tatu zilizoandikwa na Bwana kwa makanisa haya matatu. Sasa makanisa mawili kati ya haya yanapotea kabisa kutoka kwenye ukweli. Barua ya kwanza katika sura ya 3 inapelekwa kwa kanisa la Sardi, na Bwana atia sahihi barua hiyo kwa kusema katika mstari wa 1 na maelezo yake mwenyewe kama haya: yeye aliye na roho saba za Mungu na nyota saba. Tena mpendwa, saba inarejelea utimilifu, ukamilifu au utimilifu. Roho Mtakatifu anatambua kikamilifu kila hali, anachunguza kila moyo kikamilifu. Na hiyo ni muhimu hapa kwa sababu unajua, kutokana na sura zote za nje, kanisa la Sardi lingekuwa likifanya vyema kabisa. Lakini Bwana anasema hapa katika sehemu ya mwisho ya mstari wa 1, una sifa ya kuwa hai lakini umekufa. Tazama, utambuzi wake mkamilifu unatupa uchunguzi huu wa kimungu. Kanisa lilikuwa na sifa ya kuwa hai, kanisa lenye uhai. Lakini sifa na uhalisia, mpendwa, vinaweza kuwa tofauti sana. Yesu anasema hapa katika mstari wa 2 kwamba matendo yao hayakuwa kamili mbele za Mungu. Sasa maana yake ni kwamba walikuwa na historia nzuri, lakini hawakuwa na matendo au huduma yenye uhai kwa sasa. Kwa hiyo walihitaji kuamka na kutambua hali yao ya usingizi wa kiroho. Na Yesu anatoa wito katika barua hii akirejelea historia yao ambayo wangekuwa wanaikumbuka. Mji wa ngome wa Sardi ulikuwa juu ya mlima mrefu na pande zake tatu zilikuwa miamba mikali, hivyo ulikuwa umehifadhiwa asili kwa pande tatu. Karne nyingi zilizopita, wakati Mfalme Koreshi aliposhambulia Sardi, hakuweza kupata njia ya kuingia. Hivyo hatimaye alitoa zawadi kwa askari yeyote ambaye angeweza kupata njia ya kuingia mjini humo. Basi askari mmoja makini aitwaye Herodes alikuwa anatazama tu siku moja, na mlinzi aliyekuwa juu ya ukuta wa mji ule aliteleza na kuangusha kofia yake ya chuma chini ya mwamba. Na bila hata kusita alipanda juu ya ukuta na kushuka kwenye mwamba ule mkali, akaichukua kofia yake, kisha akarudi juu tena. Vizuri, Herodes alibainisha mahali ambapo askari huyo alikuwa amepanda chini, na usiku huo huo aliongoza kundi dogo la wapiganaji juu ya njia hiyo hiyo ambapo walikuwa wameweka mianya midogo ya vishiko. Na walipofika juu, waliwakuta walinzi wa jiji wamelala. Ukuta ulikuwa hauna ulinzi na jiji likakamatwa. Kwa mshangao, ikiwa unaweza kuamini, karne nyingi baadaye historia ilijirudia na Sardi ikaanguka. Mara ya pili kundi la askari liliingia mjini kwa njia ile ile na walinzi walikuwa wamelala. Kwa hiyo si ajabu, wapendwa, kwamba mara mbili Yesu anasisitiza wazo la kuwa macho. Anasema hapa katika mstari wa 2, amka na uimarisha kilichobaki. Na katika mstari wa 3, ikiwa hutaamka, nitakuja kama mwizi na nitakuja dhidi yako. Usirudie kiroho kile kilichotokea kwa mji wako kimwili. Kanisa la Sardi lilihitaji kuamka. Kuna hatari ya kiroho. Kuna hatari ya kupeperuka kutoka kwa kweli ambazo walikuwa wamefundishwa. Vema, sasa barua inayofuata imeandikwa kwa kanisa la Filadelfia.
Na Yesu tena anajieleza mwenyewe hapa katika mstari wa 7, barua inapofunguka. Ni yule anayefumbua na hakuna anayefumbua. Atafunga ambaye hufunga na hakuna mtu anayefungua. Naam, basi anawaambia kanisa hili, nimeweka mbele yenu mlango uliofunguliwa ambao hakuna awezaye kuufunga. Ni aya ya 8. Sasa anarejelea mlango wa fursa kwa huduma kubwa. Mtume Paulo alitaja milango iliyofunguliwa ya huduma. Aliwaandikia Wakorintho kwamba mlango mpana wa kazi yenye matokeo umenifungulia, 1 Wakorintho 16:9. Naipenda roho yake. Nina mlango wazi kwa Injili. Vema, Paulo, unajuaje hilo? Kuna wapinzani wengi dhidi yangu. Unaona, Paulo alielewa kanuni kwamba hakuna kitu kama fursa, nafasi ya kiroho bila shetani. Upinzani. Mungu hufungua milango, lakini unastahilije kupita katika hiyo milango iliyofunguliwa? Naam, Yesu anatuambia hapa katika mstari wa 8, najua kwamba una nguvu kidogo. Naipenda hiyo. Hasemi mmepata yote pamoja. Una nguvu nyingi na nguvu za kiroho. Hapana, una nguvu kidogo tu. Unaona, hawakuwa na nguvu zozote ndani yao wenyewe, bali walimwamini Mungu, Kristo, na hiyo ilitosha. Yesu anawapongeza hapa. Anasema, umelishika neno langu, wala hukulikana jina langu. Unajua, katika barua hii hakuna neno moja hasi kutoka kwa Bwana. Kwa kweli anatoa ahadi hii kwa kanisa hili na kwa kila kanisa linalomfuata. Mstari wa 10, kwa sababu umelishika neno langu kuhusu uvumilivu, nitakulinda na saa ya majaribu ambayo inakuja juu ya ulimwengu mzima kujaribu wale wakao duniani. Basi hii inawahusu enzi ya kanisa, wapendwa. Kwa miaka 2000 kanisa limevumilia mateso na upinzani, sehemu nyingine zaidi kuliko nyingine. Lakini Yesu anasema hapa kwamba kanisa halitapata lile jaribu linalokuja juu ya ulimwengu mzima. Hii siyo shida ya hapa tu. Hii ni ya kimataifa. Hii ni rejea kwa kipindi cha dhiki kinachokuja, na Yesu kimsingi anaahidi kanisa lake kwamba hawatapitia huu wakati wa dhiki ya dunia nzima. Kwa kweli, Yesu anasema hapa kwenye mstari wa 11, naja upesi. Lugha hiyo inaashiria kurudi kwake kwa ghafla. Kwa ghafla maana yake ni anaweza kurudi wakati wowote. Hii ni rejea kwa unyakuo. Ataliinua kanisa kwa unyakuo. Kabla ya huu wakati wa shida kuja, kabla kipindi hiki cha dhiki hakijaanza, na ni kipindi kitakachotokea duniani kote kwa wanadamu wote. Sasa, tofauti na barua hii yenye kutia moyo sana, tunakuja kwenye barua ya mwisho kwa kanisa la Laodikia. Yesu analihutubia kanisa hili hapa kwenye mistari ya 15 na 16. Anawaambia, ninyi si baridi wala moto. Laiti mngekuwa baridi au moto! Kwa hiyo, kwa sababu ninyi ni vuguvugu, si moto wala baridi, nitawatapika kutoka kinywani mwangu. Hakuna kitu kama maji baridi siku ya joto. Yanafanya mtu asikie fresha, au maji ya moto siku ya baridi yanatulia moyo. Maji vuguvugu hayana sifa hizo zote. Vuguvugu ni neno la kibiblia linalomaanisha kufanya mapatano na dhambi. Shida ni kwamba wale walioko kwenye kanisa hili hawatambui hatari walio nayo. Wao wanaishi kwa starehe katika mji ulio na starehe. Laodikia ilitengeneza mavazi yaliyosafirishwa kote duniani wakati huo. Walitengeneza mavazi ya chapa maarufu ya kizazi chao.
Laodikia ilikuwa kitovu cha tiba duniani, mahali ambapo watu walimiminika kutafuta matibabu na kupona. Hata walikuwa wameunda marhamu ya watu kupaka machoni ili kusaidia kuona vizuri kwa wale waliokuwa na matatizo ya macho. Laodikia pia ilikuwa kituo cha benki cha Asia Ndogo. Nikuambie mpendwa, Laodikia ilionekana kuwa na kila kitu. Lakini Yesu anayo haya ya kusema kwa kanisa hili la hapa kwamba limekuwa kama basi, wamekuwa kama mji wao wenyeji. Mstari wa 17, kwa maana unasema, mimi ni tajiri, nimefanikiwa, sina haja ya kitu chochote, bila kutambua kwamba wewe ni mnyonge, wa kuhurumiwa, maskini, kipofu na uchi. Hii ni unaona utambuzi wa daktari wa kimungu, na ni mbaya sana, lakini kuna tumaini. Hapa kuna sehemu tatu za Yesu tunaweza kuziita mwaliko kwao katika mstari wa 18. Kwanza asema, nunua kutoka kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto ili uwe tajiri. Kwa maneno mengine, usiweke imani yako katika mfumo wako wa benki huko Laodikia. Pili, Yesu anasema, nunueni kwangu mavazi meupe ili ujivike. Kwa maneno mengine, usizingatie mavazi ya mwili unayotengeneza, chapa hizo za majina, wakati wote ukipuuza mavazi muhimu zaidi ya kiroho. Hatimaye Yesu anasema hapa, nunua kwangu dawa ya kupaka macho yako. Kwa maneno mengine, una marhamu yako ya kujitengenezea kwa ajili ya kuona kimwili, lakini hiyo siyo muhimu kama maono yako ya kiroho. Sasa Yesu anaandika mwaliko huu katika mstari wa 20, tazama nasimama mlangoni nabisha. Kama mtu yeyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake na nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Hiyo ni njia nyingine ya kusema kwamba kanisa hili bado lina tumaini. Sasa andiko hili mara nyingi hutumiwa kama mwito wa kiinjilisti kwa wasioamini, lakini kwa kweli ni mwaliko kwa waumini. Huu ni mwaliko kwa kanisa kumruhusu Bwana aingie, kushiriki ushirika wa karibu kupitia utii. Filadelfia ni kanisa la mlango uliofunguliwa. Laodikia ni kanisa la mlango uliofungwa. Mlango. Wamevunja ushirika na Kristo. Wanamzuia kwa ufanisi. Na shangaa ni makanisa mangapi yanafanya hivyo leo. Mtu yeyote anaweza kuingia isipokuwa Yesu. Naam, Yesu hapa hatavunja mlango. Unaona, anabisha. Kwa neema anaomba kwa ajili ya kanisa lililotubu kumpokea tena katika ushirika wao. Kwa hiyo wapendwa, tuyatumie hayo katika maisha yetu wenyewe. Tuhakikishe mioyo yetu iko wazi kwake. Wacha tuhakikishe kuwa hatukwepeki mbali na neno lake. Hebu tutembee katika ushirika na Mwokozi wetu leo. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.